Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la kuiba magunia ya dagaa ya Bwana Sam. Usipotoa maelezo ya kutosha, utahukumiwa kunyongwa. Yaani ni nyongwe kisa dagaa? We hakimu unaing'ova. Wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu hakimu kunipa nafasi hii. Kwanza nitaanza na maswali kwa mshtakiwa. Yombo Manumbu, kwa nini uliamua kufanya wizi?
Nilijisikia tu sikuwa na kazi nyumbani.
Yaani unajisikia tu kuiba kabisa, wajibu kirahisi. Mlikuwa ngapi?
Hivi wakili, gunia ya dagaa la kubeba watu watatu. Hivi wakili, una akili au kwenye akili una kamba za viatu?
Bwana Sam, panda kizimbani.
Shukran sana, shukran sana ndugu wakili. Kwa majina naitwa Sam Bashaija Maximilian Bazuki. Ni bilionea nayemiliki magodao ya dagaa aliyoiba yule kijana.
Unamdai Bwana Yombo Manumbu magunia mangapi?
Hapana, kwanza niliweke ili wazi, usinichukulie vibaya. Mimi hapa sijaja kudai. Nimekuja kutoa onyo. Na msimfunge, nimekuja kutoa onyo. Huyu bwana alitakiwa anipigie simu anaambie Bwana Sam, mimi nataka gunia moja ya dagaa. Ningempa, sio mpaka aibe. Huyu wangemuona wakampiga, si wangeua, wangetoa nguvu kazi ya taifa. Mimi nina godown la dagaa, ni so dagaa tu, ni madagaa. Ndio maana wananiita Sam Madagaa. Nasambaza mikoa yote. Mikuna kama Arusha, kuna Tanga. Tanga ndo sehemu yangu mpambe maarufu. Inatakiwa watu wanipigie simu wanaambie Sam, tunataka mzigo wa dagaa, wawe wakavu, wawe wabichi, wawe samaki, wale samaki wa kubanika. Mimi nasambaza vyote, delivery mpaka mlangoni kwako. Iwe dagaa, iwe samaki wa ukanga, iwe dagaa ukanga, iwe samaki wa kubanika, nasambaza, naleta mpaka mlangoni kwako.
Kwa hiyo hapa ukuja kudai.
Wewe unaweza kumdai masichini.
Hakimu, nasubiri hukumu yako.
Yombo Manumbu, kutokana na maelezo kutoka pande zote mbili, aliyekushitaki ndo ameruhusu utolewe. Hakuna kesi inayoendelea. Tumefunga mjadala. Court.
Hakimu, sioni simu yangu.
Mbuzi kafia kwa muuza supu.